E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Juma Lokole, kwa Ustaz Juma na Musoma. Baada ya Ustaz Juma na Musoma bwana kuwa amemponda kweli kweli Diamond Platnumz kwamba ana roho mbaya na nini, kwa sababu Barnaba alifunga ndoa lakini mwamba hakutaka kwenda hata kwenye ile harusi, hata kuposti tu harusi na kumpatia hongera Barnaba hakufanya hivyo. Wakati kipindi Barnaba anatoa albamu yake, Diamond Platnumz ndo alisimama kama mtu ambaye amemsupport Barnaba kwa asilimia kubwa kuhakikisha kwamba ile albamu inatoka inakuwa viral. Sasa Ustaz Juma na Musoma anashangaa kwamba ule urafiki ambao tulikuwa tunauona upo kati ya Diamond na Barnaba vipi umeishia wapi? Mbona sasa hivi hawasapotiani tena? Kuna nini? Watu wanashangaa, lakini Ustaz Juma na Musoma anasema hiyo yote ni kwa sababu Diamond Platnumz ana roho mbaya, ana moyo mbaya kama jinamizi. Sasa comment za waja ni nyingi, nataka nikupitisha kwenye comment alafu video hiyo nitakuwekea mwishoni kwa sababu nimeshakupatia. Huyu akaja akasema kwamba ulivyo huna akili, ulitaka aache kazi za muhimu aende kwenye harusi, makalio yako wewe, ndio maana mweusi kama wowowo la tembo. Huyu akaja akasema madingi wengine bwana, akili chenga sana, huyu jau sana, kwani anadhani kumkubali mtu ni kumposti, hakuona ilikuwa live Wasafi. Huyu akaja akasema mtu unayemzungumzia kila siku hanaga muda na wewe kabisa, hebu jitafakari mzee. By the way, mwenyewe ameweza kukiri kwamba Wasafi walienda pale, lakini anadai kuchukua matukio, yaani walienda pale kwa lengo la kujipatia kipato, hawakwenda pale kumsupport, unaona bwana. Lakini yeye kikubwa zaidi alikuwa na kilenga watu wa Wasafi ikiwemo Diamond Platnumz, mbona hawajaenda kwa Barnaba kumsupport? Huyu akaja akasema kwamba huu jinga umeanza lini aisee mzee wangu, mbona unaumia? Kwani mtu hana hata mpango, kwamba mbona unaumia kwa mtu ambaye hana hata mpango na wewe. Huyu akaja akasema hebu tafuta hela. Huyu mwingine pia akaja akasema kama ni kweli hivi point kabisa. Huyu akaja akasema hata atakuposti wewe siku ukiolewa, maana ushakuwa. Huyu akaja akasema hata Barnaba mwenyewe kwamba hata Barnaba mwenyewe hakusikia, akikusikia lazima akushangae. Harusi imeruka live Wasafi TV. Unajua gharama za kurusha kitu live wewe, au unainua tu domo lako hilo? Mwingine pia akaja akasema kwamba huna akili wewe, kwa sababu kwamba wewe hebu achana na Diamond Platnumz, jifunze kubalance shobo. Yaani wewe na okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba mtu yupo kwenye show huko Uganda, ulitaka ajigawe mara ngapi? Anasema kwamba na msura wako huo mbaya. Huyu mwingine pia akaja akasema mzee, punguza kufuatilia maisha ya watoto wadogo, kwa sababu kwamba soma hata comment alafu soma hata comment basi alafu balance shobo. Anasema kwamba ujijue, je, unapendwa au hupendi au upendwi? Anasema wewe Diamond Platnumz alikuwa kwenye show Uganda huko, acha umama wewe. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe mbona unapenda sana kufuatilia maisha ya Mondi? Anasema kwamba huwezi kuongelea bila kumsema Mondi. Pia akaja akasema tatizo la wasanii wengi wajinga, Mondi anawazidi akili, ndio maana pale anapowahitaji kuwatumia Mondi anawamudu, anawatumia, kisha hapo akimaliza yake anawamwaga, sababu Mondi kwanza hataki mtu yoyote apate zaidi yake. Yani hilo wasanii wanatakiwa wakae makini na Mondi, yani rohoni mwake kuna ubaya mwingi sana, na nje ya uso wake kuna uzuri fake anaonesha. Hata kwa mashabiki anaonekana mwema, lakini Mondi sio mtu kabisa yule, kwamba sio mtu kabisa yule. Na washangaa sana Whozu, Nai, Jux, Gigy Money na wengine wanaotumiwa, sijui watu hawaoni, sijui anawapaga nini aisee. Mondi akili nyingi anawazidi wenzake, ila kwa Kiba jamaa kadunda. Kiba akili zake ni nyingi kuliko Mondi, acha awatumie tu, si hawajielewi. Pole Barnaba, wala sina haja ya kukupa hongera. Naona bwana. Yakaja akasema acha ufala wewe, si alikuwa kwenye show Uganda ama tuambie mtu ajigawe mara ngapi? Kwa sababu kwamba wewe fala kweli, kaenda kufanya show na ukoo wake wote mzima, mbona wenzake hawakwenda?
Yakaja akasema kwani wewe fala ukweli ukiwa kwamba kwani wewe fala Anasema kwamba kwani wewe fala kweli ukiwa rafiki yangu yani pia lazima familia yangu pia iwe rafiki yako. Anasema kwamba haya chukua familia yako yote kwa rafiki yako. Sijui maana gani. Lakini umesha kwamba kwa hiyo wewe ukiwa rafiki yangu maana yake familia yako yote ni marafiki zangu. Okay. Yakaja akasema jinga kweli wewe chenga, hujielewi wewe. Anasema kwamba hivi mapicha yote yale na mama Mondi na familia yake Mondi, hapo hakuna ukaribu hapo. Acha bangi wewe, unatetea hauna hoja yoyote. Anasema hata kama familia haikutambui, hata kama familia haikutambui lazima utajishtukia, utatuma hata mtu yoyote yule akawakilishe mwenu. Okay. Sawa, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuangalie jamani hapo video ambayo Ostaz Juma na Musoma ameweza kuiposti.
Kama mnakumbuka hapo kipindi cha nyuma, Dynamo alikuwa akipiga picha nyingi sana na Barnaba. Dynamo alikuwa akipiga picha nyingi sana na Barnaba, wakionekana kutrendi na kutembea pamoja mpaka kwenye shughuli ya mtoto wa Dynamo South Africa. Barnaba alienda kwenye birthday, wakipiga mapicha mengi sana na Barnaba kusema kwamba huyu ni brother yangu bwana, kanisaidia sana, ni brother yangu. Yani walikuwa kitu kimoja sana. Lakini nashangaa hapa juzi Barnaba ameoa, sikumuona Dynamo wala mtu wa karibu wa Dynamo, zaidi ya wafanyakazi tu walienda kuchukua mapicha picha pale. Pamoja na hivyo kutokuonekana Dynamo, pia kuiposti harusi ya Barnaba hakuiposti kumtakia kheri na maisha mapya ya ndoa. Dynamo huwa anajali sana mambo yake, huwa anajali sana watu wamsapoti katika mambo yake, lakini yeye kusapoti wenzake huwa ni ngumu sana. Kajifanya kufanya house party. House party imekuwa ya kishamba, haikuwa nzuri. Yani hapa cha kufanya tunamshauri Harmonize Konde, Mnyamwezi Marekani huyu afanye house party, awafundishe watoto wadogo house party huwa inafanywa vipi. Harmonize Konde, tunakuomba tafadhali arrange, panga mipango yako ufanye house party ili watoto wadogo wajifunze kwako house party huwa inafanywa vipi, na uwe umefanya house party ambayo itavunja rekodi Tanzania, haije kufanyika house party kama hiyo. Dynamo una roho mbaya sana, haki ya Mungu, una roho mbaya sana. Haya basi, kwenye harusi kwenda unaweza kusema nilikuwa kwenye harusi, nilikuwa kwenye show Uganda. Haya, hata kuposti harusi pia umeshindwa kuiposti harusi ya Barnaba umeshindwa. Kumtakia kheri ya maisha mapya. Nakutakia kheri ya maisha mapya mdogo wangu. Ndoa inatakiwa uvumilivu, wanawake wako hivi, unamtolea maneno tu mazuri kwani kama unamshauri. Pia hakuna roho mbaya kama jinamizi.